Hatuna namna tunaweza tukaomba maombi haya kwa ajili ya watu kama hatuwaoni katika nuru ile ile ambayo Mungu anawaona. Yaani Mungu akimwangalia mchawi haoni mchawi, anaona vile ambavyo atakuwa Yesu akimbadilisha. Akiangalia dada ambaye anajiuza mwili huko mtaani, haoni kahaba, haoni malaya. Yesu anaona vile atakavyokuwa Yesu atakapombadilisha. Yesu anabadilisha maisha, si ndio jamani? Si ndio jamani? Yesu anabadilisha maisha ya watu. Sasa sisi kanisa tunakuwa wepesi kuhukumu watu badala ya kuyaomba haya mapenzi ya Mungu ili Yesu akamate mtu, amgeuze, ambadilishe. Unajua, unaweza ukamcheka kahaba, lakini kahaba ni mmoja wa nyanya zake Yesu, anaitwa Rahabu. Hebu sema Rahabu.
Rahabu
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna maneno kaka Faith, kuna maneno Joshua alisema walipofika kwenye ule mji, akamwambia Salmon na yule mpelelezi mwingine, akasema ingieni nyumbani mwa kahaba mkamtoe mwanamke aliyoko humo. Kwa hiyo kwa nje anaonekana kahaba, lakini kwa kweli kwa ndani ni mwanamke.
ni mwanamke.
Kwa nje anaonekana jambazi, lakini kwa ndani ni mume wa mtu na ni baba wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ule ushuhuda wa nje ambao unamchafulia, lakini tukijifunza kuangalia watu vile ambavyo Mungu anawaona, tutaanza kuomba maombi tupaswayo kuyaomba kwa ajili yao, na nguvu za Mungu zitawabadilisha. Hebu sema pamoja nami, nguvu za Mungu zitawabadilisha.
Nguvu za Mungu zitawabadilisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu Yesu ana uwezo wa kubadilisha watu kwa namna ya ajabu. Na kuna maneno ambayo Mungu alizungumza kupitia nabii Zakaria kwa mtumishi wake Zerubabel. Hebu tuangalie kitabu kile cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Bali asema Bwana wa majeshi,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu hivi havitumii nguvu, havitumii uwezo, ni Roho wa Mungu ndio anayegeuza mioyo ya watu, anageuza mioyo ya watu. Ndiyo tutaenda kusema nao neno la Mungu, lakini Roho wa Mungu katika maneno yetu ndio anaenda kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, na kinachoachilia kipimo kikubwa zaidi cha Roho katika maisha ya mtu, kipimo kikubwa cha Roho kinaachiliwa kwa njia ya maisha ya maombi. Hebu sema pamoja nami, maisha ya maombi.
maisha ya maombi.
Kwa kweli hiki kitu hakina ujanja mwingine, yaani ni kwamba tu kanisa tuko tulivyo na kiwango cha nguvu za Mungu ziko hapo zilipo kwa sababu tu ya kiwango cha maombi katika kanisa. Kiwango tu cha maombi, kiwango cha maombi, level ya maombi ikibadilika, tutaanza kuona mabadiliko makubwa kwanza kwetu kama kanisa, alafu tutaanza kuona mabadiliko huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma maandiko